Ni mwema na kila wakati. Furaha yetu kila mmoja, kwa sababu tumejitolea na Mungu ametusaidia kuja siku ya leo pamoja kusherekea imani yetu. Tunaalikwa siku ya leo tutafakari neno la Mungu juu ya uamuzi wetu wa kumfuata Yesu Kristo kuwa mtumishi wake. Na njia nyingi, yani kuna conditions kadhaa ili wewe na mimi tuwe wafuasi waaminifu, wafuasi wema wa kumfuata Yesu Kristo. Na conditions mbalimbali tutasikia katika neno la Mungu. Kwa hivyo pamoja, ili tushiriki katika ibada hii kwa njia ile inayofaa na njia ya kutusaidia kuishi imani yetu kwa njia ya pekee, tuanze kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. E Mungu, umetuletea ukombozi na kutufanya watu wako. Utusikilize kwa wema sisi watoto wa upendo wako. Tunakuomba ili wote wanaomwamini Kristo wapewe uhuru wa kweli na urithi wa milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Hekima ya Suleimani. Nani kati ya wanadamu aweza kujua mashauri ya Mungu au kutafakari atakaye Bwana? Kwani mawazo ya wenye kufa yana woga na fikira zetu zina hatari. Maana mwili uharibikao huilemea roho, na hema ya udongo ukandamiza akili yenye kujaa mawazo. Ni vigumu kwetu kuyapambanua mambo ya duniani, na ni kazi ngumu kuyaona yaliyo mikononi mwetu. Basi yale yaliyo mbinguni nani atachanganusa? Nani aliweza kuyajua mashauri yako, isipokuwa wewe ulimpa hekima na kumpelekea Roho yako Takatifu kutoka juu? Ndivyo yalivyoonyoshwa mapito ya walio juu ya nchi, nao wanadamu walifundishwa mambo yanayokupendeza. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Maneno ya kiitikio. Wewe Bwana umekuwa makao yetu.
Toka kizazi hata kizazi. Wewe Bwana umekuwa makao yetu toka kizazi hata kizazi. Wewe Bwana umekuwa makao yetu toka kizazi hata kizazi. Wewe Bwana umekuwa makao yetu toka kizazi hata kizazi. Wewe Bwana umekuwa makao yetu toka kizazi hata kizazi. Wewe Bwana yetu toka kizazi hata kizazi. Unamrudisha mtu mavumbini, ukisema, rudini enyi wanadamu, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana iliyopita, kama kesha la usiku. Wewe Bwana umekuwa makao yetu toka kizazi hata kizazi. Unawaondoa wakawa kama usingizi asubuhi, kama majani yanayotokomea. Asubuhi yana maua na kuwa mabichi, jioni yanafifia na kukauka. Ewe Bwana umekuwa makao yetu toka kizazi hata kizazi. Utufundishe kuzihesabu siku zetu vyema, tujipatie moyo wenye hekima. Urudi, e Bwana, mpaka lini? Uwahurumie watumishi wako. Wewe Bwana Ushibishe upesi kwa huruma yako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Uzuri wa Bwana wetu uwe juu yetu. Kazi ya mikono yetu uisitawishe. Kazi ya mikono yetu uimarishe. Wewe Bwana umekuwa makao yetu toka kizazi hata kizazi. Wewe Bwana umekuwa makao yetu toka kizazi hata kizazi.
Somo la pili. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Filemoni. Mpendwa, mimi Paulo mzee na sasa nikiwa nimefungwa gerezani kwa ajili ya Kristo Yesu, ninakusihi kwa ajili ya mwanangu Onesimo aliyemzaa nikiwa kifungoni, namrudisha kwako. Umpokee kama kwamba ni moyo wangu, na angalipenda akae kwangu na kunitumikia badala yako kwa muda wa kufungwa kwangu kwa ajili ya Injili. Lakini pasipo ukubali wako sikutaka kufanya kitu, kusudi tendo lako jema lifanyike kwa hiari bila shuruti. Labda kwa sababu hii alitengana nawe kwa kitambo ili umpokee kwa daima, si kama mtumwa tena, bali zaidi ya mtumwa, yaani kama ndugu mpendwa. Kwa namna ya pekee kwangu mimi ni ndugu, lakini bila shaka kwako ni zaidi, yaani yote katika mwili na katika Bwana. Basi ukinijali mimi kama mwenzio, umpokee yeye kama mimi. Neno la Bwana. Shangilio. Umwangazie mtumishi wako uso wako, e Bwana, na unifundishe kanuni zako.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule watu wengi sana walifuatana na Yesu, akawageukia akawaambia, mtu akija kwangu bila kuwachukia baba na mama yake, mke na watoto, ndugu zake na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mfuasi wangu. Mtu asiyechukua msalaba wake na kunifuata hawezi kuwa mfuasi wangu. Nani kati yenu anayenuia kujenga mnara haketi kwanza na kuhesabu gharama kama mali yake atosha kwa kumalizia? Asije akaweka msingi alafu akashindwa kumaliza, hata watu wote wanaoona wakaanza kumcheka wakisema, mtu huyu alianza kujenga akashindwa kumaliza. Au mfalme gani anayetaka kwenda vitani apigane na falme mwingine, haketi kwanza na kufanya shauri kama ataweza askari 10,000 kumshambulia yule anayemjia na askari 20,000? Kama sivyo, anatuma ujumbe wake angali bado amuulize masharti ya amani. Vivyo hivyo, kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyonavyo hawezi kuwa mfuasi wangu. Injili takatifu yake Kristo. Angali bado amuulize masharti ya amani. Vivyo hivyo, kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyonavyo hawezi kuwa mfuasi wangu. Injili takatifu yake Kristo.
Wokovu. There is no night without a day, without the daylight. Kuna usiku ambaye hauna mchana wake. Na kuna Good Friday bila kuwa na Easter Sunday. Kwa hivyo those things go together. Huwezi ati kila wakati you are enjoying life. Kila kitu ukiingia kwa ati ukiamini Yesu Kristo hautapata matatizo yote. Nani alikwambia hiyo? Ni kama Yesu Kristo aliteswa yeye mwenyewe, na wewe mfuasi wake, wewe ni nani ambaye unaambia wengine hakuna mateso dunia hii? Mateso iko, lakini ni part of our life. Na Yesu Kristo ndiye anaingia katika maisha yako kukusaidia to overcome, to persevere and persevere katika hayo mateso. Yaani kuvumilia zaidi na kuvumilia ili utoe kama sadaka, tuseme your suffering kwa wema wa wengine. Kama Yesu Kristo alitoa uhai wake ili sisi wote tufaidike. Sitaki mkuje hapa leo nimwambie mambo tu ya mateso, mateso, mateso. Katika hiyo mateso kuna utamu wake, kwa sababu ni katika mateso mwishowe tutasherekea Easter Sunday, yani kufufuka. So msalaba is not a curse. Msalaba ni symbol of liberation. Symbol of liberation. Sitaki kuendelea zaidi ya hapo. Naweza kuwa katika maisha yako kwako nyumbani kuna mgonjwa ambaye mmejaribu atibiwe lakini haponi haraka. Lakini kama hiyo familia imeamini Yesu Kristo ameingia katika maisha yao, God will give them patience, utulivu, patience. Yani hiyo ya kusaidia huyo mtu kama vile Veronica na wengine walisaidia Yesu Kristo on the way of the cross. Lakini hii maisha ya kumfuata Yesu Kristo na kuwa mtumishi wake ina mpango. Na ndipo Yesu Kristo anapeana mifano miwili. Na mtu mmoja anataka kujenga mnara au nyumba au kujenga kitu kingine, na mwingine naye mfalme anapanga kwenda vita na mfalme mwingine. Kwanza hii ya mjengo ndiyo ya maana sana kwetu, kwa sababu mjengo kama hii ilihitaji mpangilio, mpango. Mnaketi chini, mna plan, mnajiuliza maswali mingi, halafu mnakuja na plans and so on, na vile mtapata pesa, vile pesa itapatikana ya kujenga kanisa kama hii. Na ilipangwa na wale mlikuwa hapa mnaweza kutueleza vile mlifanya, na wale mnaendelea kujenga siku ya leo mnaweza kutueleza. Things are supposed to be planned properly. Sikuamka siku moja bila mpango halafu anze kutenda mambo na mambo makubwa, halafu haujui utamalizia na unamalizia wapi. Yesu Kristo anatufundisha katika maisha, hata kiwa tunaamini kwa imani kwa yeye, together with him atusaidie hiyo mipango. Hiyo mipango kupangwa na kuwekwa into practice. Otherwise watu watatuchekelea, aliruka kaingia kanisa akabatizwa na hakuwa amejipanga na hakuwa amesoma vizuri. Kuingia kuwa Mkristo ni kujitolea. Ni lazima uwe utapigwa huko na huko. Hiyo mipango shetani atakuja na mambo mingi sana ya kukutoa kutoka kufuata Yesu Kristo.
Kuwekwa into practice. Otherwise watu watatuchekelea, aliruka kaingia kanisa akabatizwa na hakuwa amejipanga na hakuwa amesoma vizuri.
You come with a lot of nice nice examples ya kukutoa kwenye barabara ya Yesu Kristo.
Kuingia kuwa Mkristo ni kujitolea. Ni lazima uwe
Condition ya mwisho ya tatu, na ndio ya tatu katika injili ya leo ya kuwa mtumishi na mfuasi wa Yesu Kristo ni vivyo hivyo kila mmoja wenu aliyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa, asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mfuasi wangu. Very serious condition also. Condition kali sana, radical, kuacha kila kitu na kumfuata Yesu Kristo. Na hii kuacha kila kitu si kusema usiwe na kitu. Let us be very clear here. Siasi kutoka hapa usiwe na kitu. Ni yale unayo, hata ikiwa ni nguvu ile unayo, hiyo nguvu itumike kwa kumtukuza Mungu, kwa kumtukuza Bwana wetu Yesu Kristo.
kwa mfuasi wangu.
Hiyo nguvu itumike kwa kuhudumia wengine. Kama ni mali ile umepewa na Mungu, si kwa sababu umehonga Mungu. Kama una mali ya namna hiyo, itumike katika mambo ya kupea jina la Mungu heshima.
Hata ikiwa ni nguvu ile unayo, hiyo nguvu itumike kwa kumtukuza Mungu, kwa kumtukuza Bwana wetu Yesu Kristo.
Heshima, sikutumia kwa njia ya kuharibu wengine.
Hiyo nguvu itumike kwa kuhudumia wengine.
Au tuseme hiyo mali unayo labda umeingiza katika business za kununua madawa ya kulevya ili upee watu alafu wewe upate pesa zaidi.
Kama ni mali ile umepewa na Mungu, si kwa sababu umehonga Mungu. Kama una mali ya namna hiyo,
That is not Christianity. That is, huo si unyenyekevu.
itumike katika mambo ya
Hiyo ni kuanza ni kupanga kumaliza wengine kishetani ili ionekane kama ni wewe tu unabaki ukiwa unatawala dunia hii. Na hiyo ndiyo inaitwa pride ile mbaya sana, na pride na majivuno yanatoka kwa shetani kama tuliona last Sunday. Leo nataka kumalizia na maneno yao nimeshare na nyinyi, ni kuambia kwamba kuacha kila kitu, it is first of all, nikianza pale tulianza kuchukia wazazi, Yaani kupenda Yesu Kristo kuliko hata wazazi wako, hata kuliko baba yako, hata kuliko bibi yako. Na hiyo ni kuonyesha Yesu Kristo ndiyo ako katika maisha yenu nyinyi wote kama you are in a family. Halafu ingine ya msalaba kuonyesha mateso ya msalaba, mbele ya hiyo, yani nyuma ya hiyo mateso pale mbele kuna mwanga, kuna nuru, kuna ufufuko, kuna wokovu. Mwisho, kuacha kila kitu na kumfuata Yesu Kristo ni kuonyesha vitu vile au mali yale unayo au nguvu ile unayo au kama ni knowledge ile Mungu amekupea au masomo au elimu ya namna yoyote, isiwe tu ni yako, iwe ni ya kusaidia wengine, kuinua wengine kwa njia ya kumtukuza Mungu. Kwa hivyo tumuombe Mungu siku ya leo, fungue roho zetu na mioyo yetu, tupokee mafundisho ya Yesu Kristo, ili mafundisho yake kama ya leo yawe ndiyo yanatuongoza kila siku, ili tuwe kweli mwanga, nuru na mwelekeo mwema wa maisha ya imani ambayo itamulikia wengine. Msifu Yesu Kristo. Simameni tuungame imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visionekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Kapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Kasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko. Kapata mwili, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, yanena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu wapenzi, tuelekeze sala zetu kwa Mungu Baba Mwenyezi, ambaye anataka watu wote waokoke na wafikie Kutambua ukweli. Tuombe pamoja tukisema, E Bwana, twakuomba utusikie.
Tuombe kwa ajili ya serikali yetu. Baba Mungu, Baba yetu, Baba, tunaombea walio serikalini wakati huu wote Mungu, tukianzia na ministers na wale wengine wote wa vitengo mbalimbali mpaka rais wetu. Mungu wetu, Baba wetu, tunajua Mungu mambo mengi inaendelea mazuri nchini ya kutayarisha na kusimamisha serikali yetu iliyoko Mungu. Baba, tunakuomba tukiwa tunanyenyekea kwako, ili Baba ukaweze kutuinulia viongozi wote wale watachaguliwa wakati huu, na wewe pia zaidi Mungu tupatie nguvu za Roho Mtakatifu, ili pia uwezo ukawezeshe ile mahakama watoe uamuzi ambaye Mungu wewe ni muhusika mkuu, ukawainue ukawatayarishe kwa njia zote Mungu, na hata sisi ukatutayarishe tuweze kukubaliana na matoleo yale watatoa. Mungu wetu, tunajua unatupenda na unapenda nchi yetu, ili Mungu yetu tuwe na amani. Na tuombe.
Bwana, tunakuomba utusikie.
Tuombe viongozi vya kanisa. E Mungu Baba wetu, tunakushukuru kwa viongozi uliyetuchagulia. Baba, kawapatie nguvu za Roho Mtakatifu Mungu, ili waweze kuongoza kanisa lako na zaidi wa Kristo wako uliowapatia. Mungu, tukianzia na mapadri, masista, maburuda, mabishopu wote na wale wanahusika na uongozi wa kanisa. Na tuombe.
Bwana, tunakuomba utusikie.
Tuombee familia. Baba Mungu wetu, tunajua unatambua familia zile ulianzia kule Kana ya Galilaya. Yesu, ingia katika hii familia Mungu, sababu wewe ndio kiongozi ya kila familia. Baba, tusaidie katika kupambana na kushinda changamoto ambazo huwa zinatokananga na familia. Mungu, tushike mkono, sababu wewe Yesu ndio kiongozi ya familia. Na tuombe.
Bwana, tunakuomba utusikie.
Tuombe amani. Mungu wetu, Baba wetu, tunanyenyekea hapa tukiomba, tukijua wewe ndio mwanzilishi wa amani. Baba, tusaidie amani iwe ikianzia kwetu manyumbani, makanisani na ulimwengu wote. Na tuombe.
Bwana, tunakuomba utusikie.
Tuombe kwa ajili ya miito. Baba mwema, tunakutolea shukurani sababu ya miito mbalimbali uliotupatia sisi. Baba, ingia katika familia zetu, uendelee kukuza miito na miito mizuri ambayo inatukuza jina lako. Miito ya kuwa mapadri, miito ya kuwa wababa na mama, miito mbalimbali Mungu katika familia zetu, ambayo ni miito ya kukuza jina lako kwanza, alafu kutekeleza wajibu wa miito. Na tuombe.
Bwana, tunakuomba utusikie.
Baba, unajua mahitaji yetu na pia mahitaji ya wale walio wagonjwa. Baba, wakati huu tunainua waliolala mahospitali, waliolala manyumbani, hawana mandawa, hawana wa kuwapeleka mahospitali. Baba, ukawaangalia, ukawaponye. Mahitaji yetu ya kifedha, ya kimwili, ya yoyote ile Mungu, iwe ni ile wewe unajua, na Utuangalie kulingana na mahitaji na yale yanapendeza Mungu. Na tuombe.
Bwana, tunakuomba utusikie.
Baba, tunaombea wana CMA wote, hata wale si wa CMA, wanaume wote mahali wako Mungu wakati huu tunawakumbuka. Baba, ni viongozi mbalimbali, viongozi katika familia, mahali wako kazini, kanisani. Baba, tukumbushe sisi wote tuna jukumu uliotupatia. Baba, tusaidie tushike hiyo jukumu kwa njia inakufurahisha wewe Mungu, na kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye, na kwa ajili ya wokovu wetu. Na tuombe.
Bwana, tunakuomba utusikie. E Bwana, kwa wema wako tunakuomba usikilize maombi yetu na usikilize kwa upole sala zetu nyenyekevu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Mungu uliye asili ya ibada ya kweli na ya amani, tunakuomba utujalie ili kwa zawadi hii tuitukuze adhama yako inavyotakiwa, na kwa njia ya kushiriki fumbo hili takatifu tuunganishwe katika nia moja ya uaminifu kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo, mshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, sisi tunatambua kuwa ni fahari ya utukufu wako mkuu kuwasaidia kwa umungu wako wanadamu wenye hali ya kufa, lakini pia kutupatia dawa ya kutuponya tusidhurike na kufa kwenyewe, na kwa kuwaokoa waliopotea kutoka kule waliopotelea kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake majeshi ya malaika hushuhudia adhama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuse vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu yako tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, utukamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Anthony Ireri Mukobo na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliopendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, tutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote. Tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe Daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani. Imba na hii. Sita anataka kazi. Sita anataka kazi. They want a job. Huyu ndiye tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema tu na roho yangu itapona.
Sala baada ya komunyo. Roho ya Kristu, Roho ya Kristu initakase, mwili wa Kristu uniokoe, damu ya Kristu inifurahishe, maji ya ubavu ya Kristu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanizidishie. E Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe kamwe, na adui muovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze daima na milele. Amina. Sala mbele ya msalaba. E Yesu wangu mwema mno, ninakuangukia nikikuomba kwa kutaka sana, upende kutia moyoni mwangu imani, matumaini na mapendo yako. Unifanyizie nitubu kweli dhambi zangu, nitake sana kugeuza mwenendo wangu. Ndiyo hayo ninayokuomba sasa, niwazapo kwa akili yangu madonda yako matano. Ninakufikiria sana moyoni na kukuonea huruma, nikikumbuka maneno yaliyonenwa na Nabii Daudi aliyesema, wakanitoboa mikono na miguu, wakaihesabu mifupa yangu yote. Amina. Toleo la nafsi yangu. E Bwana, pokea hiari yangu yote, upokee kumbukumbu, akili na utashi wangu wote. Yote hayo nayo au yaliyo mali yangu nimepewa nawe. Hayo yote ninakurudishia wewe na kuyaweka kabisa katika maongozi ya mapenzi yako. Unijalie mapendo yako tu pamoja na neema zako, nami nitakuwa tajiri kutosha, nisitamani kitu kingine zaidi. Amina. Tuombe. Mungu aniongoze, hekima ya Mungu iniongoze, enzi ya Mungu iniimarishe, wema wa Mungu unijalie neema, mapendo ya Mungu yanikumbatie, utashi wa Mungu unitawale, utakatifu wake Mungu unitakase, upole wa Mungu unifariji, utukufu wa Mungu univute, ukubwa wa Mungu unijaze, mwanga wa Mungu uniangaze, huruma ya Mungu iniopoe. Utatu Mtakatifu unibariki maishani na kufani. Amina. Tuombe. E Yesu, mkarimu kwa wote wanaokuomba, uitaze neema yako niendelee kukupenda. Umetakasa mwili na roho, na kuomba ulimi wangu uliokugusa usiseme maneno mabaya. Moyo wangu uliokupokea usitamani maovu. Mwili wangu unamokaa ukutumikie kwa matendo ya haki. Unilinde katika hatari na vishawishi. Unisaidie kuvumilia taabu na masumbuko. Unizidishie upendo wako nipate kufanana nawe zaidi. Amina.
Tuombe. E Bwana, umewalisha waamini wako na kuwatia uzima kwenye meza ya neno lako na ya sakramenti ya mbinguni.
Uanjalie ili kwa vipaji hivyo bora vya mwanao mpendwa wastahili kushirikishwa daima uzima wake, anayeishi na kutawala daima na milele.
Mungu ni mwenye huruma na kila wakati. Karibuni kwa matangazo ya siku ya leo. Jumapili ijayo, misa ya kwanza itaongozwa na Hekima Primary School na misa ya pili St. Augustine Jumuiya. Siku hiyo Wakristo tunaombwa kuleta matoleo. Jumapili ijayo itakuwa ya pili ya mwezi tunapomtolea Mungu zaka, yaani fungu la 10. Tunaomba kuchukua bahasha kwenye viti kwa ajili ya kujiandaa. Wanaume ambao wangependa kushiriki maombi huko Bible on the Ground Nanyuki wanaomba kujiandikisha katika ofisi ya parokia au kwa CMA Treasurer. Tarehe ya maombi ni tarehe 24 mwezi huu mwaka huu. Malipo ni shilingi 1000. CWA watakutana kwa mkutano wao wa kila mwezi leo baada ya misa hii. CMA watakutana kwa muda mfupi leo baada ya misa hii. Wakristu, nakumbusha ya kuwa mwisho wa kuleta matangazo ni Ijumaa saa 11 jioni. Wale Wakristu ambao walibatisiwa watoto wachanga kutoka mwezi wa 4 mpaka sasa wanaombwa kuchukua kadi zao za ubatizo kwa ofisi ya parokia. Vijana wa Cathedral Youth watakuwa na sherehe ya watoto, yaani Kids Festival ya watoto wa PMC leo baada ya misa hii. Wazazi wanaombwa kuwaelekeza watoto kwenye ukumbi. St. Teresa Jumuiya inasikitika kutangaza kifo cha Mr. Charles Kisila, babake Rosalind Muriera. Mkutano inaendelea kwa Mrs. Muriera Mberia kila siku saa 11 jioni. Matangazo ya jumuiya. St. Luke kwa Jane Modhuri, Jumatano saa 11:30. Holy Family kwa Roslyn Makena, Jumatano saa 11:30. St. James kwa Faith Gaki, Alhamisi saa 11:30. St. Teresa kwa Amina Ibrahim, Alhamisi saa 11. St. Maria Goretti kwa Caroline Nangila, Alhamisi saa 11. St. Ambrose kwa Sara Muinde, Alhamisi saa 11. St. Christopher kwa Kananu Julius, Alhamisi saa 11. St. William kwa Joshua Mutabari, Alhamisi saa 11. St. Jude Mwangaza kwa Beatrice Kaloki, Jumatano saa 10 na kutakuwa na misa takatifu. St. Michael kwa Jane Rose, Jumatano saa 11. St. Paul Prisons watakutana kwa kanisa ya St. Joseph Prisons Alhamisi saa 11 na kutakuwa na misa takatifu. St. Agatha Mwangaza kwa Margaret Geshangi, Jumatano saa 11 na kutakuwa na misa takatifu. St. Lucy Women Group watakuwa na misa siku ya Ijumaa tarehe 9 mwezi huu saa 10 jioni pale Lobos. St. Augustine kwa Florence Ntorobe, Jumanne saa 11 na kutakuwa na misa takatifu. St. Francisco Saverio kwa Unsula Ouma, Alhamisi saa 11. St. Ignatius of Loyola kwa Elizabeth Njoni, Alhamisi saa 11.
Blessed Irene kwa Angela Mboroki, na kutakuwa na misa ya shukurani siku ya Jumatano saa 11. Sakramenti ya kitubio itakuwa ikifanyika kila Jumamosi kuanzia saa 9 jioni. Sakramenti ya kitubio itakuwa ikifanyika kila Jumamosi kuanzia saa 9 jioni. Watoto wale wa altar servers watakutana kila siku ya Jumamosi saa 8 na wazazi wanaombwa kuwanunulia vitabu. Tumsifuni Yesu Kristu. Muwe na wiki njema.
Msifu Yesu Kristo. Yangu ni kumshukuru kila mmoja wenu kwa kushiriki kwa njia ya pekee katika ibada hii ya misa. Mafundisho ya Mungu yale tumesikia na conditions zile tumepewa ili tuweze kuishi maisha yetu ya Kikristo, tujaribu kufuata, kujikana sisi wenyewe, kubeba msalaba wetu, na hata tupende Yesu Kristo zaidi ya family members wetu na zaidi ya mambo yetu yote. Hayo ndiyo Yesu anatuambia. Mimi nasema hata mimi niko katika ndani ya hayo, ya hizo conditions tunapewa. Kwa hivyo pamoja tumuombe Mungu tuendelee kwa njia hiyo tumefundishwa na Mungu. Na kama yule aliomba hapa, tuendelee kuomba ili mambo yale yanatendeka katika nchi yetu na hasa katika ruling au judgment ya kesi ya uchaguzi wa president. Mungu aendelee kuongoza majaji wale watafanya hiyo judgment ili watoe judgment ya haki ambayo inafuatana na haki ya Mungu. Msifu Yesu Kristo. Simameni kwa baraka. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu ukatika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani kumpenda na kumtumikia Bwana.